Halo, mambo vipi mheshimiwa? Habari gani? Watinda ata? E bwana, tumepanda milima na mabonde, tumefika hapa Kitui. Na si Kitui tu, ni Kitui South Constituency. Alafu isitoshe tumekita hapa Kanziko Ward. Na hii ni Kanziko yenyewe, ukiangalia nyuma yangu ni Kanziko Town. Na watu wa hapa mheshimiwa wako na salamu, watakusalimia. Na si salamu za Gen Z, hapana. Ni salamu tu za kuchapa kazi. Bwana, wasikie.
Watinda ata mheshimiwa. Kwa majina naitwa Godfrey, niko eneo la Kaaki hapa Kanziko, Kitui South. Shida yetu hapa ni maji. Tunateseka sana hapa na maji, sababu ile borehole iko hapa Kaaki tunapewa mitungi 5. Na ukiangalia mheshimiwa, mitungi 5 haitoshi kwa familia. Tunaomba utuletee maji hapa Kaaki, utuletee maji hapa Kanziko na Ikutha watu wote wapate maji.
Sasa Mhesh, mimi ningetaka kuchukua tu fursa hii nikuombe mheshimiwa. Sasa ukiangalia mimi ni mzaliwa wa Kanziko na hii ni hospitali yetu ya dispensary ya Kanziko. Tuko na shida ya madawa, na tukiangalia katika upande wa madawa, tunapokuja hapa tunaambiwa tuende tununue madawa chemist.
Ni aje mheshimiwa? Mimi ni mwana bodaboda hapa Kanziko. Hii barabara imetoka huko Manyanga ikapitia Chanya inakuja kutokea hapa Kanziko hapa nyuma. Sasa hii barabara nikiwa mwana bodaboda, hii barabara ni mbaya zaidi. Hii barabara mheshimiwa haiwezi pitika na watu wa bodaboda huwa wanateseka sana hii barabara. Ukiangalia kuna mashimo imeharibika, ilikatwa mwisho, ilikatwa 2015 na haijawahi katwa tena. Hii iko Kanziko, Ikutha sub county, Kitui South. Tutengenezee barabara mheshimiwa, tunakuomba tu kwa heshima.